Naam, habari za leo ndugu zangu, kama ilivyokuwa ada, leo tumemtembelea tena ndugu mtabiri mkuu wa Afrika. Siku ya leo atatuletea uchambuzi wake katika michuano ya CHAN, mechi ya Madagascar dhidi ya Morocco. Kwa hiyo ndugu zangu, tumsikilize ndugu mtabiri mkuu wa Afrika, tuone leo ametuletea kitu gani. Karibu sana ndugu mtabiri.
Haya, asanteni sana na karibuni tena katika vipindi vyetu vya mwendelezo vya matabiri, au sio jamani?
Ndio.
Ndio.
Karibuni sana katika vipindi vyetu vya mwendelezo wa matabiri ya mpira, au sio?
Ndio.
Na mechi iliyoko mbele yetu ni ile final kati ya Madagascar, au sio, na Morocco.
Na Morocco.
Sasa ni kama nilivyowaambia katika utabiri wa awali kabisa, nikawaambia kwamba timu zenye herufi T, au sio jamani, na timu zinazoanza na majina ya herufi M, hizo ndio zitakuwa zina nini?
Ndio.
Zina nguvu ya kutoa ubingwa, au sio?
Ndio, ndio.
Ndio.
Nafikiri nilishawaambia hapo nyuma. Sasa umeona Madagascar ana M, au sio? Na umeona Morocco naye ana nini?
Ndio.
Ana M. Kama vile nilivyowaambia, timu zinazoanza na herufi T na herufi M, hizo ndio zina nguvu, moja hapo ndio anatoa ubingwa. Na nimewaambia pia vile vile kwamba timu ambazo zimeanza mechi yake, au sio bana, alafu zikashinda goli mbili ndio zina nguvu, au sio?
Ndio.
Ndio.
Sasa fainali yetu ya leo ni kati ya Madagascar, au sio, pamoja na Morocco. Sasa kama kawaida ninavyoambia kila siku, tunaangalia tarehe ya mchezo ndio inatoa picha au taswira, nani anashinda, nani anakosa, au sio?
Ndio.
Tarehe ya mchezo ndio
Kila kitu.
Kila kitu.
kila kitu, eh? Kila kitu ndio tarehe ya mchezo inasoma. Sasa hapa tuangalie Madagascar na Morocco, wote hawa wana MM kama nilivyomwambia, timu zenye herufi M na timu zenye herufi T ndio moja hapo ndio itatoa ubingwa, au sio?
Ndio.
Ndio.
Sasa huyu ana M Madagascar na Morocco ana M. Sasa tunaangalia jaji wetu ni tarehe wa mchezo. Tarehe ya mchezo, mchezo ni tarehe ngapi? Tarehe 30.
Tarehe 30, tarehe 30.
Ngapi? Tarehe 30, au sio bana? Mchezo wetu unachezwa tarehe 30.
30.
Au sio bana?
Ndio.
Hii tarehe 30 ndio jaji wetu huyu, au sio?
Mm.
Eh? Si ndivyo?
Ndio.
Ndio.
Huyu ndio jaji wetu anaotoa matokeo, nani anapata, nani anakosa, au sio jamani?
Ndio, ndio.
30 ndio anatoa. Sawa jamani? Sasa tunaangalia nani ana nguvu ya kupata.
Ndio.
Tunafanya hivi. Tumesema tunashusha nini? M, au sio?
Ndio.
Au sio? Madagascar tunashusha nini?
M.
Tunashusha M, au sio bana?
M. Ndio.
Eh? M tulisema ngapi? 13, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Mna kumbukumbu hivyo?
Ndio.
Ndio.
Tulisema M namba yake ni 13, au sio bana?
Ndio.
Ndio, ndio.
Na Morocco vile vile tunamshusha nani? M, au sio?
Ndio.
M ngapi? 13 na vile vile. Umeona? Au sio jamani?
Ndio.
Hapa ni 13 vile vile.
Na tatu.
13 kwa 13.
Ndio.
Sasa hapo inasoma sawa. Tunaona vizuri?
Ndio.
Ndio.
Inasoma?
Sawa.
Sawa.
Inasoma sawa kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Madagascar ana 13, au sio bwana?
Ndio.
Na Morocco ana ngapi? Ana 13.
Ana 13.
Hapa bado hatujapata. Bado hatujafanyaje?
Hatujapata.
Bado hatujapata.
Hatujapata.
La, kama ni mchezo ungekuwa fair tungesema ni sare.
Sawa.
Au sio bwana?
Mm.
Lakini sasa ni lazima mshindi afanye apatikane, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo tunamtafuta nani ana nguvu ya kushinda, tunatafuta.
Ndio.
Tukishapata herufi za kwanza kwanza zimekuwa sawa, tunachukua herufi za pili, au sio jamani?
Ndio.
Tunachukua herufi za pili, tunachukua hii Madagascar A.
Za pili.
Sawa?
Mhm.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tunashusha hapa A yetu kwa Madagascar A. Madagascar A, au sio bwana?
Mm.
Tumesema A namba yake ni ngapi? Moja. Au sio jamani?
Moja. Ndio.
A ngapi?
Moja.
Moja, au sio bwana? A moja. Alafu tunakuja kwa Morocco. Morocco tunamshusha nani? O. Sawa jamani?
Ndio.
Ndio.
O ngapi? 15, si ndio?
15, ndio.
O ngapi?
15.
15.
15.
Tunashusha O, au sio bwana?
Ndio.
O ngapi tumesema?
15.
15 umesema.
15, au sio bwana?
Ndio.
Yaani tunaipataje 15? Kwani A B C D E F G, au sio jamani?
Ndio.
Ndio.
Ndio unapata O ngapi?
15.
15. Sasa tunaangalia sharti mtu afanane na hii 30. Kifanana na 30 unafanyaje?
Umepata.
Umepata, au sio jamani?
Sawa.
Sasa tunaangalia kwa Madagascar. Madagascar ya kwake ni moja. Moja haijafanana na 30.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ndio.
Pamoja.
Na Morocco O ni 15, au sio bwana?
Ndio.
15 nayo haijawa 30.
Ndio.
Lakini tunaangalia nani anaweza kufanana na hii 30.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio mtabiri.
Sasa tunaigawa hii 30 kwa 12.
Tuko pamoja wote hapo?
Ndio.
Ndio, ndio mwalimu.
Tuko pamoja wote?
Ndio.
Ndio mwalimu.
Tunaigawa 30 kwa ngapi?
Kwa 12.
Kwa 12. Tunaigawa sasa hii 30 kwa 12 ndio utapata jibu, au sio bwana?
Ndio.
Unaichukua hii 30, au sio?
Ndio.
Eh? Si ndio jamani?
Ndio.
Unachukua nini?
30.
Unaigawa kwa ngapi? Kwa
12.
12.
12. Inaingia mara ngapi? Eh? Mara mbili, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Mara mbili kwa ngapi? Kwa 24.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ukitoa inabaki 6.
Ndio.
Si ndivyo hivyo?
Ndio.
Ndio.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja kabisa.
Tuko pamoja wote?
Ndio.
Sasa angalieni picha hapo imeshaileta. Tuko pamoja wote?
Ndio, ndio.
Ndio.
Imebaki ngapi? Imebaki ngapi?
Imebaki 6.
Sita.
Imebaki 6. Sasa hii lazima mtu awe na namba 6. Sasa tukimfuata Madagascar, yeye ana moja. Bado haijawa nini?
Sita.
Haijawa 6, si ndio?
Ndio.
Tukimfuata Morocco, oh, yeye ana ngapi? Ana 15. Si ndio?
Ndio.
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 Tukiiunga hii 15, 1 na 5 unapata ngapi?
Sita.
16.
6.
1 na 5 unapata ngapi?
Sita.
6.
1 na 5 unapata ngapi?
6.
6.
6. Unapata pamoja, unajumlisha 5, unapata ngapi?
6.
6. Si ndio?
Ndio.
Umeona sasa 6 hii ndio 6 hii hapa. Tuko pamoja wote hapo?
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Tunaelewana pamoja?
Tumeelewana kabisa.
Ndio, ndio.
Tuko sawa?
Ndio.
Tuko sawa mtabiri.
Kwa hiyo hapo Morocco ana nguvu ya kushinda. Tunaelewana vizuri?
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Morocco ana nguvu ya kushinda kwa sababu gani? Kwa sababu kesha fanana na namba. Tunaelewana sijui hapo?
Ndio, ndio.
Tuko wote sawa?
Tumeelewana. Ndio.
Ndio.
Nianze tena.
Kwa faida ya haraka haraka mtabiri, nikiwa kama mimi Abduli Abduli kuwasaidia ndugu watazamaji.
Ndio. Ndio.
Tuanzie hapo kwenye 30.
Ndio. Nimewaacha wapi?
Hapo kuna sehemu umetuacha kwenye 30, tukaja tukaipata hizi hesabu yetu, gawanya tukaigawanya tukapata 6.
Ah.
Wengi sana nadhani watazamaji wategemea Madagascar kutokana na moja anaweza kumtafuta 6 kwa haraka haraka, ila kumbe sivyo hivyo. Morocco mwenye 15 ikaja hesabu zake zikawa kidogo nyepesi, tukachukua moja na tano tukaipata 6. Ile 6 ndio kaja kufanana kwenye ile 30 pale tukaipata ngapi? Hii hapa.
Tukapata sawa.
Sawa, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa katikati kidogo sasa ni kama watazamaji tutakuwa tuko sawa na wewe.
Wapi hamjapaelewa? Turudie. Maana nataka muelewe.
Hapa kwenye hesabu ya 30.
Kwenye hesabu ya 30. Dasta liko wapi tufute? Hamna dasta.
Ya, dasta.
Hamna dasta tufute.
Dasta lipo hapo mwalimu.
Destiny.
Lete tufute. Lete dasta tufute. Lete. Sawa. Hamjaelewa wapi?
Hapo.
Wapi hamjaelewa?
Hapo ningependa tuanzie tena upya hapo.
Nianze moja tena? Haya, naanza.
Tumekata.
Sawa jamani?
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Naanza ili twende sawa sawa.
Twende sawa kabisa.
Nataka twende sawa sasa.
Ndio.
Sawa sawa mtabiri,
Au sio?
Ndio.
ndio mtabiri.
Mimi nataka twende sawa kabisa ili tuelewane. Au sio?
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Nimesema hivi.
Ya.
Ndio.
Mechi kama nilivyowaambia awali, au sio bwana? Kama nilivyowaambia awali kwamba timu zenye majina ya T na timu zenye majina ya M ndio zina nguvu ya kutoa ubingwa, si nimeshazungumza?
Ndio mtabiri. Ndio mtabiri. Ndio
Ndio.
Si nimeshazungumza jamani?
mtabiri. Ndio umezungumza.
Ndio.
Na ndio maana umeona hata timu zilizoingia finali, umeona Madagascar na M.
Ana M ndio.
Umeona Morocco naye ana M, kwa sababu ndio herufi zenye nguvu.
Ndio.
Tunaelewana pamoja?
Tumeelewana hapo.
Tuko sawa eh?
Tuko sawa
Ndio.
Sasa tunamjuaje mshindi?
kabisa. Ndio.
Tunataka tumjue nani mshindi wa mechi.
Mshindi. Sawa sawa mtabiri.
Twende sawa ili msiniulize sana.
Tuko sawa kabisa, sawa mtabiri.
Ndio.
Mnasemaga mimi mtabiri anarudia, mimi sirudii. Nyinyi ndio mnataka nirudie.
Kweli.
Sasa tumesema hivi, tunashusha herufi M hii ambayo ni 13.
Ndio mtabiri.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Hii M 13.
Ndio.
Tukasema tunashusha na Morocco kwa sababu lazima uchukue herufi za kwanza.
Za kwanza ndio.
Za kwanza ndio.
Unachukua hii M nayo ni ngapi? Tumesema ngapi?
13.
13. Kwa hapo ni 13 kwa 13.
13 ndio. Ndio.
Ndio.
Hamna mshindi.
Ndio.
Kweli.
Bado hajaonekana mshindi kwa sababu wote wana 13 13.
Ndio.
Kama ni mechi ya fair tungesema hii ni sare.
Ndio. Kabisa. Lakini leo lazima patikane mshindi kwa sababu ni finali.
Lakini leo ni lazima apatikane mshindi.
Sawa mtabiri.
Kwa sababu ni fainali.
Si ndivyo jamani?
Ndivyo.
Ndio.
Si tuko pamoja hapo?
Ndio.
Ndio.
Tukasema hivi ili tumpate mshindi, herufi za kwanza zimefeli. Lazima tuchukue herufi za pili. Si ndio?
Ndio.
Ndio, ndio.
Tukashusha Madagascar tukachukua A na modo ya pili. Ndio hii hapa. Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Tukasema A namba yake ni ngapi?
1.
1, au sio?
Ndio.
Ndio.
Tukaja kwa Morocco. Tukasema Morocco lazima tuchukue nini? Tuchukue O.
Oh, kwa sababu namba yake ya pili.
Kwa sababu ndio herufi yake ya pili.
Ndio, ndio.
Ndio.
Tukaiteremsha hapa O ni, tukasema O ni ngapi?
13.
15.
Ndio.
Ndio.
Lazima ufanane na hii 30 ndio ushinde.
Ndio.
Ndio, ndio.
Tunaelewana vizuri jamani?
Tunaelewana vizuri kabisa.
Ndio, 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 ndio mtabiri.
Tuko sawa?
Tuko
Tuko
Tuko sawa
sawa.
sawa.
mtabiri.
Sasa unafanana naye vipi? Kwa sababu hii sio 30. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ndio.
Ndio, ndio.
Na hii moja sio 30. Sasa lazima hii moja hii 30 tuifanyie mchakato ili zifanane na moja hapo hapa.
Ndio, ndio.
Si ndivyo hivyo?
Ndivyo hivyo mtabiri.
Tukasema hivi, ili ushindi upatikane lazima tuigawe Hii 30 kwa 12.
Ndio.
Tunaigawa 30 kwa 12 kwa sababu gani? Kwa sababu nyota zote zipo 12. Kila sio tuko
Hapo sasa ndio nilikuwa nataka nipaelewe.
Tuko pamoja Kwa sababu nyota zote sio hapo tutafuta nyota, nani muone namba, nani muone nyota?
Hapo sawa. Ndio.
Nyota ndio namba, au sio?
Ndio.
Kwa lazima tuigawe hii 30 kwa 12 kwa sababu 12 ndio nyota zote zipo 12.
Ndio.
Kwa namba yoyote ili upate jibu lazima uigawe kwa 12. Tuko sawa wote hapo?
Tuko sawa mtabiri.
Tukasema hivi tunaichukua hii 30 ili tuigawe kwa 12. Nambari itakayobakia ndio nambari ya ushindi.
Ushindi, sawa.
Sawa.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Tunachukua sasa mchakato wetu tunaanzia hapa sasa.
Sawa.
Tumesema tunachukua hii 30, au sio bwana?
Ndio.
Tunaichukua sasa 30 ni hii, au sio bwana?
Ndio.
Tunaigawa. Si ndivyo vizuri?
Ndio.
Kwa 12, si ndivyo hivyo?
Ndivyo hivyo.
Si ndivyo hivyo?
Hivyo hivyo.
30 tunaigawa kwa 12. Inaingia mara ngapi 12 kwa 30? Inaingia mara mbili kwa 24.
Sawa.
Si ndivyo?
Ndio, inaingia mara mbili kwa 24.
Shule hakuna.
Ipo shule.
Sasa inaingia mara mbili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mara mbili, mbili mara 12 unapata ngapi? 24, si ndivyo?
Ndio.
20 na ngapi?
24.
24, si ndivyo hivyo?
Ndivyo hivyo mtabiri.
Tunatoa sasa 30, tunaitoa 24, baki ngapi?
Baki sita.
Baki sita, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Tunabakisha hapa, inabaki ngapi?
Sita.
Si ndivyo hivyo?
Ndivyo.
Si ndivyo hivyo sita?
Ndivyo.
Ikishabakia sita, tunaangalia sasa nani ana uwezo wa kuwa sita? Maana ndio mshindi huyo. Tunaona vizuri?
Ndivyo.
Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Tukasema hivi, Madagascar yeye ana moja. Hii moja sio sita.
Kabisa.
Hafanani.
Kabisa.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Tunakuja kwa Morocco ambao ni O, au sio jamani?
Ndio.
Tumesema O ni 15, si ndivyo?
Ndivyo.
Lakini hii 15 unaweza ukaiunga. Huyu haungiki. Nisikizeni mimi.
Huyo haungiki.
Na hata waambia mtu mtafuteni. Mtu yote hawezi kuambia.
Ndio.
Huyu haungiki kwa sababu kwake ni moja tu. Angekuwa na namba nyingine ya kuunga naye tungeunga, lakini haungiki kwa sababu kwake ngapi?
Moja.
Moja. Lakini huyu mwenzake angika zinaweza ikawa namba hii moja.
Moja.
Kwa hiyo tunaunga hapa 1 na 5, yani tunajumlisha moja, ukijumlisha 5 unapata ngapi?
Sita.
Sita. Au sio jamani?
Ndio mtabiri.
Sivyo? Angalia sasa, sita hii imefanana na sita hii.
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Hapo tuko sawa kabisa.
Tuko sawa?
Hapo tuko sawa.
Kwa maana mechi inachezwa, lakini Morocco ndio mwenye nguvu ya kushinda. Tuko sawa hapo?
Hapo tuko sawa kabisa.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Nataka nimefanyia mchakato mwingine.
Hapo sasa kwa hapo tumeelewana kabisa. Kwa hiyo Sawa, hebu tupatie mfano mwingine.
Nitakupa mfano mwingine tena. Nitakupa mfano mwingine sasa tena.
Sawa, sawa.
Acha mfano huo.
Sawa.
Huo acheni huo. Sawa?
Sawa.
Chukueni huu mwingine sasa.
Sawa.
Leta duster.
Lipo hapo mwalimu.
Fanya hivi. Au sio bana? Ili mimi nataka kukuelezeni muelewe.
Sawa.
Ifanye hivi 30 hii. Au sio bana?
Ndio.
Nambari 30, si ndio hiyo? Chukua hii 15 hii ya Morocco, si ndio? Ichukue hii 15.
Ndio.
Hii 15 hii tumeshapata pesa sita. Tunakuja mfano wa pili tena. Igawa hii 15 kwa 12. Tuko sawa jamani?
Ndio.
Ndio.
Ukigawa 15 Ukigawa kwa 12 inaingia mara ngapi?
Kwa 12.
Inaingia mara moja, si ndio? Inakuwa 12, inabaki ngapi? Ukitoa baki ngapi? Tatu. Umeona?
Ndio.
Angalia na hii huku nayo hii 30.
Pia na tatu.
Ukiunga tatu jumlisha sifuri unapata ngapi?
Tatu.
Tatu. Kapata vile vile tena. Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Kwa hiyo huku anapata na huku na nini?
Anapata.
Anapata. Kwa hiyo mshindi wetu wa mechi ni Morocco.
Sawa sawa.
Katika namba tukiangalia Morocco nafanyaje? Anapata. Swali liko wapi?
Okay, sawa.
Nimekupa ni mfano mara mbili hapo.
Okay, sawa. Hapo sasa tumeelewa vizuri. Tumeelewa.
Sasa chukueni, mwataka upi tuuchore? Mwataka huu au mwataka wa awali?
Unaona kama huku uliopiga sasa hivi huu umekuwa mzuri zaidi kwa kuuelewa hata kwa watazamaji.
Kwa tuweke huu, si ndio?
Tuondoka na huo huko.
Tuondoke na huu sasa.
Kutokana na watazamaji nasi itakuwa nyepesi sana kuelewa.
Sawa, vyovyote hivyo mnavyotaka nyinyi, tuondoke na huo.
Tuondoke na huu.
Tuondoke na huu, au sio?
Sawa sawa.
Tuondoke na upi?
Tuondoke na huu.
Tuondoke na huu, si ndio?
Ndio.
Sio mnavyotaka?
Ndio.
Mwataka huu nyinyi, si ndio?
Ndio.
Kwamba hii 15, si ndio?
Ndio.
15 hii, si ndio? Tuigawe.
Si ndio bwana?
Ndio.
Kwa 12.
Ndio.
Tumesema inaingia mara ngapi? Inaingia mara moja.
Ndio.
Inakuwa 12. Ukitoa inabaki ngapi? 3.
3.
Si ndio?
Ndio.
Alafu tuichukue hii 30. Tuiunge. Si mnataka si ndio rahisi
Ndio ndo wale watazamaji pia watapata.
Tuiunge hii sasa 30. Ili tujumlishe 3 jumlisha 0 unapata ngapi?
3.
Unapata 3, au sio bwana?
Ndio.
Unapata ngapi? 3.
3.
Umeona sasa haya 3 hii, unaona ndio 3 hii. Si ndio hivyo? Vyote vinakuja tu.
Vinakuja kwa wepesi kabisa.
3 hii ndio ipi?
Ndio hiyo.
Ndio 3 hii.
Ndio.
Kwa hiyo mshindi wetu hapo wa mechi Morocco ndio ana nguvu ya kushinda. Nimekupeni mfano mara mbili hapo. Sasa mmesema tuchukue hii, chukueni hiyo. Angalieni hapo. Fanyeni mchakato. Huu Madagascar ni moja haigawanyiki. Amefeli, lakini mwenzake amegawanyika anafanana na tatu hii ya kuunga huko amepata. Swali liko wapi?
Hapo sasa swali kwa sisi watazamaji au ndugu zetu watazamaji wengine. Nikiwa mimi hapa Abduli Abduli naweza kuuliza swali. Hii mechi tumempa moja kwa moja Morocco.
Ndio.
Ndo anashinda.
Ndio.
Haina sare.
Mechi nisikize kwambie Bwana Abdul Abdul. Mechi ni ngumu kwa sababu asili ya namba herufi za kwanza zimefeli zote.
Ndio.
Sasa tukamtafuta kwa herufi za pili.
Ndio.
Sawa, sijui tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tumemtafuta kwa herufi Za pili.
ya pili.
Za pili tumeona huko kafanyaje? Amepata.
Amepata.
Umeona vizuri bwana? Kwa hiyo mechi mshindi nani? Mshindi ni yeye. Au sio bwana?
Ndio.
Lakini huyu Madagascar sio kwamba anakosa kabisa. Kuna kitu naye akifanya inapotaka hii 30 naye anapata pia. Sio tunaelewana?
Hapo tunaelewana.
Ndio yale ya Tanzania na Morocco niliwaambia. Mchezo umechezwa tarehe 22. Morocco 13. Ukiunga pale 1 na 3 unapata 4 na 2 na 2 unapata ngapi? 4. Kapata. Unaona vizuri? Lakini Tanzania naye kulikuwa kuna kitu akifanya naye anaweza kupata. Yaani mchezo umechezwa tarehe 22 kati ya Tanzania na Morocco. Ukihesabu M Morocco ni 13. Tanzania ni 20. Mchezo umechezwa tarehe 22. Ile 22 2 na 2 ukijumlisha unapata 4.
Ndio.
Na ile 13 ukijumlisha 1 na 3 unapata ngapi? 4. Morocco amepata. Lakini sasa ili Tanzania ushinde, alikuwa anatakiwa avae sare nyeusi, unapata pia. Tuko sawa?
Hapo tuko sawa kabisa.
Tuko sawa? Kwa hiyo ndio sasa hapa na ni vyote hata mechi ya Kenya na Madagascar ni vile vile tu. Swali liko wapi?
Hapo swali sasa tunakuja tena pale pale kwa Tanzania. Ilisemekana Tanzania alifeli kwa ajili ya jezi. Morocco anatumia jezi nyekundu sana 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 kwenye michuano, si ndio? Madagascar anatumia jezi gani?
Anatumia za kijani.
Za kijani.
Sasa kama
hapo nakumbuka mbali kidogo, nakumbuka
kama Madagascar atumia za kijani.
Ndio.
Avae njano anapata pia. Tuko sawa?
Hapo tuko sawa. Kwa hiyo akivaa za kijani pia Akivaa njano utakuwa na
amefeli. 26 ndio kijani. 26 ukivaa kijani unapata. 26 ndio maana Madagascar alivaa kijani akapata. Morocco alivaa kijani akapata. Umeelewa vizuri bwana? Sababu 26 ni kijani lakini 30 ni njano. Kwa hiyo Madagascar havai njano, anampiku Morocco anapata yeye. Lakini kinamba hapo Morocco kishapata.
Kwa faida tu ya watazamaji na watu wengine ambao wanatufuatilia au wanakufuatilia sana mtabiri. Nadhani pia kuna watu wa Madagascar wapo hapo Tanzania wako TZ na wanafuatilia zaidi. Je, wafanye nini? Maana bado unaendelea kuwa dabi ni tamu sana leo finali. Kwa kuwasaidia. Kishatokea hapo nyuma Simba aliambiwa nini wakakataa Tanzania hivi na vitu kibao. Je, hapa leo wafanye nini Madagascar ili madi mechi kwao waweze kupata, kwa sababu ni taifa pia linahitaji ushindi.
Madagascar ana nafasi ya kupata pia. Lakini Morocco ndio ana nguvu kama tulivyofanya mchakato wetu.
Ndio.
Sawa jamani? Lakini Madagascar ana uwezo wa kupata. Hii inataka njano. Hii inataka njano au mnakula hata carrot au mnatafuta chungwa. Sawa bana?
Ndio.
Orange au sio bana? Au sio bana? Mnakula kidogo kipande cha chungwa pia mnafanikiwa. Tuko pamoja? Hii inataka upate njano, sare ya njano. Timu inataka kupata sare ya njano ndio ina nguvu ya kupata. 30 inataka njano. Kwa hiyo unaweza kukosa namba, lakini ukiifuata hii 30 inataka nini? Unapata. Ndio kama pale nilipoambia kwa Tanzania, mchezo wa tarehe 22. Yeye na Morocco ni ubishi tu. Umeona? Yeye na Morocco au sio bana? Morocco mwenzake amepata namba, kafanana na namba tayari. Kwa sababu M ni 13. Ukijumlisha 1 na 3 unapata ngapi? 4. Si ndio? Na 22 nayo ukijumlisha 2 na 2 unapata ngapi? 4. Kwa mwenzake kishapata namba, anapata. Lakini ili umpikwe wewe, watakuwa unavaa sare nyeusi. Unafanikiwa na huo ndio ukweli. Umeona? Unapata hata nyama kidogo ya mbuzi, Lakini huo ndio ukweli nakwambia mimi na hakuna atakayewaambia. Tuko sawa jamani?
Tuko sawa.
Hakuna atakayewaambia. Na pia vile hata Madagascar na Kenya ni pia vile tarehe 22, si umeona? Madagascar M13, si ndio? 1 na 3 ngapi? 4, au sio bwana? Huyu huku tarehe 22 vile vile.
Ndio.
2 na 2 ngapi? 4. Amepata, umeona? Lakini sasa wewe pia unaweza kupata, lakini ndio kama hivyo nilivyosema, lakini sasa ni ngumu watu kukuelewa, lakini ukweli ndio unakwambia mimi. Na hakuna atakayekuambia ni mtu mwingine. Tuko sawa jamani?
Tuko sawa.
Na ndio maana pale nikamwambia timu zitakazokuwa na nguvu ni timu zenye herufi T na herufi M. Au sio bwana? Na angalia hata Tanzania alitolewa na Morocco.
Ndio.
Kwa sababu ndio ni nguvu mwenzake.
Ndio.
Sawa jamani?
Tunakuja chambua mechi ya Madagascar na Morocco, mechi zao zilizoisha nyuma hapo.
Ndio.
Morocco amesare, ameshinda goli moja kwenye nusu, amefunga Tanzania goli moja.
Ndio.
Madagascar ilitoka vipi? Alienda kwa penalti, si ndio? Sasa hapo katika hilo swala hilo lina uzito fulani. Huyu alishinda goli moja kwa Tanzania. Ikiwa Tanzania alimfungaga Morocco.
Iko hivi. Nashindwa kuelewa kitu kidogo.
Ndio.
Nikawa pale nilipowaambia awali, matabiri yangu ya awali kaangalieni pale. Nimesema hivi, timu iliyoanza mashindano alafu mwanzo wa mechi yake tu ikashinda goli mbili, ndio inaogopa kuchukua ubingwa. Si nimesema pale?
Ulisema ndio.
Kwamba timu ambayo itaanza mashindano alafu itafunga goli mbili, yani mechi yako ya kwanza alafu utashinda goli mbili, wewe ndio una nguvu, au sio bwana? Sasa kila kitu kimekuwa wazi hapa. Na nimesema kwamba timu zenye herufi M na T ndio zenye nguvu. Umeona hata leo hapa Madagascar na M, Morocco na M ndio zimeingia final.
Kabisa.
Sio unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo nikisema kitu mimi, yani hicho ni uhakika. Kwa hiyo nakwambieni matabiri ni hayo. Kama kuna swali niulizeni. Lakini ukweli ndio unaokuambia mimi.
Ndugu mtabiri.
Ndio bwana.
Mimi swali langu linakuja. Ukija kwenye kanuni za kinyota za hiyo wanaita scientific international
inaitwa International Scientific Mathematics Numbers.
Yeah. Unafikiri tarehe ya hiyo tarehe 30 inaibeba sana Morocco kuliko Madagascar kwenye ukija kwenye kanuni za kinyota? Nataka unifafanulie hapo ili niweze kufahamu na kwa faida ya watazamaji ili waweze kujua hizi siku zinawezaje kuibeba timu au kubeba jambo jingine katika masuala ya kinyota. Nataka kujua hivyo. Kwa mfano kwa siku kama hiyo ya tarehe 30. Je, ni siku gani ambayo Madagascar kama angechukua ubingwa kama ingekuwa siku fulani, aidha kama ingekuwa ni siku ya Jumanne, Jumatano, nitaji siku ambayo Madagascar ingekuwa ni siku yake ya bahati. Ukija kwenye masuala ya kinyota.
Siku ambayo Madagascar ingekuwa ni siku yake ya bahati, Kwanza hapo pia anaweza akapata kama atafuata hii 30.
Ya bahati.
Lakini mchezo ungechezwa tarehe 1, huyu angepata kwa sababu moja moja anayo hii.
Ndio.
Si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Mchezo ungechezwa tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Badala ya 30 ungechezwa tarehe 1, huyu angepata. Au 31 angepata huyu. Tuko vizuri jamani hapo?
Tuko vizuri.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Kwa hiyo namba ndizo zinazoongea kila kitu na hakuna vingine. Lakini hata hapo Madagascar hayuko mbali pia. Kwa sababu herufi za kwanza zimeshindwa kutoa jibu. Tukaja kuna herufi za pili, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo pia yeye hayuko mbali. Lakini mwenzake ana nguvu kuliko yeye.
Maanake kama ingelikuwa sisi leo ndo watu ndo tuseme ndo watu wa Madagascar. Ingekuwa sisi ndo mashabiki wa hiyo timu, si ndio? Tulitakiwa tufanye nini ili Madagascar wao leo iwe siku yao ya bahati ya ushindi, au siku hiyo ya tarehe 30 iwe siku yao ya bahati ya ushindi wa mechi yao?
Hii Madagascar.
Ndio.
Hii tarehe 30.
Ndio.
Anaweza kupata pia. Lakini ni lazima nisikizane mimi hapa. Na wanisikize hata wao.
Sawa sawa.
Wavae sare za njano wanapata. Wakitafuta chungwa wakila kabla kuingia kwenye mechi mkapata lebo kipande kidogo cha chungwa chungwa, mkaingia mkacheza, pia mnapata. Hata mkila karoti. Na hivyo ni vitu rahisi tu, umeona? Hata mkila pia mnapata. Unaona vizuri?
Ndio.
Na uzuri wenzetu wao wa kaskazini Waarabu wanajua sana mambo haya.
Sawa.
Sio tunaelewa vizuri?
Okay.
Lakini sisi tukielezwa ni ubishi.
Mtabiri, mimi hapa msemaji wako au Mtangazaji wako Abduli.
mtangazaji wako.
Ndio.
Na swali na watu bwana, unapata nafasi ya kukutana na ndugu Mtabiri. Bwana, kuna swali tunataka tusaidie sisi. Kwa sisi vijana bwana, tuko kwenye utandawazi wa kubeti. Mechi ya leo iko live.
Ndio.
Sisi ndo tumeianza kabla haijaanzwa.
Sawa.
Na tupo kwenye ubao. Ndugu zangu wananisumbua sana na wanataka kujua leo hapo. Tumeondoka moja kwa moja na Morocco. Sawa? Je, kwenye mahesabu yetu, kwenye utabiri wetu tupate uwezo kupata kujua faida za magoli ya mechi. Yani je, Morocco anaweza kushinda magoli kadhaa? Madagascar ataondoka na magoli kadhaa.
Magoli si umeona namba hizi eh? Si umeona na huyu mtu tunamuona, si umeona namba hizi? Au sio bwana?
Lakini pia umeona hiyo kiunga hii ngapi? Hii na hii ngapi?
Sita.
Sita. Umeona? Na kule ngapi tumesema hii ukigawanya unapata ngapi? Sita Umeona?
Tunapata sita pia.
Kwa hiyo magoli ni haya, au sio bwana?
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Lakini hata Madagascar anaweza kupata. Lakini sharti afuate hii 30 inataka nini? Si umeona hata hapa ilipo hii 30 yenyewe ina tatu alafu ina sifuri. Si umeona? Mbona vitu viko wazi?
Okay, hapo Hapo nimekuelewa.
Tuko pamoja bwana? Tuko sawa?
Nimekuelewa.
Swali lingine liko wapi?
Hapo nadhani mimi Abduli itakuwa sio. Tumkaribishe ndugu yangu Mwandemwa.
Ndio bwana.
Mtabiri mkuu Afrika, habari yako bwana?
Salama kabisa na karibu sana bwana.
Sawa. Bwana mtabiri mkuu bwana, mimi nilikuwa nina swali kwamba umeshatoa utabiri, sawa, ukaitabiria timu itashinda. Lakini mimi swali langu likupo ni moja kwamba wewe kila timu ambayo itakuwa inashinda unaipa namna ya kufanya ili mradi ishinde. Sasa mimi nilikuwa nauliza swali. Kwa mfano hiyo timu ambayo umesema itashinda, isifanye hivyo unavyotaka ulivyosema wewe katika matabiri yako. Je, inaweza ikaanguka?
Ndio yale ya Tanzania nilikwambieni.
Ndio.
Kwamba hivi wewe nimekwambia hivi kila ukiingia kula tende.
Ndio.
Au sio bwana, unafanikiwa. Wewe umepuuza hivi daktari akwambia hivi ili upone homa watakiwa utumie dawa fulani.
Ndio.
Alafu usinywe utapata.
Ndio, lakini mtabiri mkuu, nikikumbuka katika matabiri yako nyuma ambayo umeweza kuyatoa, sawa, ulitoa matabiri ambayo ukasema nini kifanyike, lakini kuna baadhi ya watu wakawa na kusapoti.
Utapona?
Ulizungumza habari za nyama, watu kweli wakawa nakula nyama, ukazungumza habari nyingi nyingi, watu kweli wakawa wanafanya hivyo. Sasa sijajua kwamba wewe unasema kitu gani, ingali watu ukisema watu wanywe maji, watu wanakunywa maji, wale sijui chungwa, watu kweli wanakula chungwa. Sasa sijajua wewe mwenyewe unamaanisha nini, watu wafanye nini?
Sisemi kwamba wewe watakiwa wale wale wanaocheza.
Ndio. Ndio.
Au sio?
Ndio, ndio.
Wale wanaocheza sio wewe. Wewe unakula kama kusapoti tu.
Ndio.
Nikikwambia hii inataka orange.
Ndio.
Wewe unaocheza unachukua orange kidogo hata robo mnakula.
Ndio,
Au sio bwana? Mtu mnapata.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wewe mshabiki ukila, wewe unakula kama kusindikiza tu.
Ndio.
Sawa bwana, lakini unataka wale wale wanaocheza.
Ndio.
Tuko pamoja bwana?
Ndio, ndio.
Sasa kama umeambiwa ufanye hivyo afu ufanye au anakula mshabiki, watakuwa ule wewe.
Swali jingine kabisa la kimsingi, mtabiri mkuu, naomba unijibu kwa ufasaha kwa sababu hili swali limekuwa likiulizwa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kuna Madagascar na Morocco, sawa? Labda umesema kwa mfano kwamba Morocco ili washinde kwa mfano, lakini waishinde waifunge Madagascar inabidi wale ndizi, sawa? Lakini sasa je, lakini wakila ndizi bahati iko kwenye upande wa Morocco, labda watashinda. Nisikilize vizuri. Umeona bwana? Sasa umesema bwana ili mradi Morocco waishinde Madagascar waifunge au wachukue ubingwa Morocco inabidi wale ndizi. Sasa ikatokea Morocco hawakula hiyo ndizi japokuwa bahati iko upande wao, lakini Madagascar nao wakajaribu kufanya taratibu hizo. Umeona bwana, labda wakaamua wao kula ndizi. Sawa, wakachukua bahati ya Morocco. Je, inawezekana?
Wanapata.
Wanapata.
Nisikize.
Ndio.
Ndio kama pale nilivyosema hivi kwamba Tanzania na Morocco, au sio bwana?
Ndio.
Mchezo wachezwa tarehe 22.
Ndio.
22 ni nyeusi.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Ukihesabu kinamba, Morocco hapa kapata.
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio, ndio.
Morocco kafanyaje?
Kapata.
Morocco kapata kwa sababu 22.
Ndio.
Ukijumlisha 2 na 2, ukijumlisha unapata 4 ukiziunga.
Ndio, Ndio.
Morocco M13.
Ndio.
1 na 3 nayo ni 4.
Ndio.
Morocco kafanyaje?
Kapata.
Amepata. Lakini Tanzania ana uwezo wa kupata kama atavaa sare nyeusi. Sasa kama ukuvaa utapataje?
Atavaa sare nyeusi. Ndio, ndio.
Tuko pamoja sijui?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mbali na Morocco kapata, lakini Madagascar akiifuata hii namba anapata.
Ndio. Ndio.
Tuko sawa?
Na mtabiri mkuu, unaweza ukatutajia labda idadi ya magoli na jinsi itavyokuwa katika matabiri yako?
Na mimi nilitaka hivyo hivyo kwa ajili ya faida ya watu wetu wa kubeti. Wananisumbua sana kwenye
Sasa magoli nisikizeni bwana. Au sio? Mimi sitaki kusema mambo mengi. Lakini namba ndo zinatoa nini? Zinatoa fursa, au sio bwana?
Ndio.
Si muona hii 30 ina 3 hapa na ina nini? Ina 0. Si mmeona?
Tunaona kabisa mtabiri.
Jamani muone?
Tunaona mtabiri.
Si muona hii 3 ina 3 hapa? Hii 30 ina 3 na ina 0. Si muona huku pia? Huyu ukimuunga hapa, huyu 3 ukijumlisha na 0 unapata 3. Si ndio?
Ndio, ndio.
Na huyu huku ukimgawa kwa 12 tumesema unapata ngapi na anabaki ngapi? 3.
3.
Kwa sitaki kusema mambo mengi, eh? Umeona? Lakini huyu ukifanya hapa, ukiunga hapa 1 na 5 unapata 6. Eh? Ukimgawa huyu kwa 12 anabaki 6. Sasa niseme nini? Kwa sitaki kuzungumza mambo mengi, lakini mimi nakwambia kutokana na mujibu wa namba, Morocco ndio ana nguvu ya kufanyaje?
Kushinda.
Ya kupata. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini Madagascar hajakosa kabisa.
Umeona?
Ndio.
Naye akiifuata hii 30 inataka nini? Ana nafasi ya kupata, lakini mwenzake hapa keshapata namba.
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa hapo.
Swali liko wapi?
Endelea.
Mtabiri mkuu, habari ya muda huu?
Nakusikiza mama. Salama kabisa.
Mimi nataka tuanzie hapo kwenye hizo namba zako za sasa hivi. Nikurudishe nyuma kwanza.
Sawa.
Kwa utabiri wa leo Madagascar na Morocco.
Ndio.
Yaani Morocco ana advantage kubwa sana ya kutoa ubingwa wa CHAN.
Ndio.
Tukiachana na historia, Morocco imekuwa miongoni mwa timu bora kutoka mashindano haya yaanze.
Ndio.
Na fainali imepangwa kuchezwa tarehe 30 saa 12 ya jioni.
Ndio. Ndio.
Na katika hesabu zako utabiri wako hapo nimeiona 12 na nimeiona 30.
Sawa. Sawa.
Kuna siri gani kati ya hizi namba na muda ambao umepangwa na tarehe ambayo imepangwa ya kuchezwa fainali hii? Kwa ajili ya watazamaji wakitaka kujua ni kuna siri gani kati ya 12 na muda ambao umepangwa kucheza fainali na tarehe ya leo. Tulikuwa tunaomba kujua tu hiyo.
Asante. Asante. Kwanza nataka kusema asili yenyewe ya 12, sawa jamani?
Ndio. Ndio.
Asili yenyewe ya 12, au sio?
Ndio.
Asili yenyewe ya 12 ni namba 6, si ndio jamani?
Ndio.
Ndio.
Asili yake ni namba 6, na ndio maana unaona saa 12 inasoma 6.
Namba
Umeona? Si ndio?
Ndio.
Saa 12 inasoma nini?
Sita.
Ukikuta saa 12 huwa haitakaa 12.
Ndio.
Si ndio? Si ndio jamani?
Ndio.
Haitakaa, utaikuta 6 au 18.
12.
Sawa.
Ndio utaikuta kwenye saa hiyo.
Ndio.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu hii 12 na 6 ni sawa. Nataka nikupe mfano hapa. Umeona hii? Hii 30.
Mm.
Umeona hii 30?
Mm.
Nayo hii asili yake ni 6. Kwa sababu hii ukiigawa kwa 12 inaingia mara mbili inabakia namba ngapi? Namba 6. Ndio ile jibu la saa 12 pale.
Mm.
Sawa jamani?
Sawa.
Tunaona vizuri?
Tumeelewana?
Na huyu Morocco tumesema mwenyewe herufi yake ni nini? Ni O. Si ndio bana?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ni nini?
Oh.
Oh.
O, O tumesema ni ngapi? Ni 15.
15.
Hii ukimuunga hapa. Sawa, ukimuunga 1 na 5 unapata ngapi? 6.
Sita.
Ndio umepata ile 6 ya huko ya 12. Kwa hiyo muda pia umeendana na yeye. Tuko pamoja jamani?
Sawa.
Ndio.
Muda pia umefanyaje?
Umeendana na yeye.
Umeendana na yeye. Kwa hiyo hali iko hivyo. Kwa hiyo hapa kama nilivyosema Morocco ana nguvu na swali lako mama ndio hilo jibu lake.
Asante.
Ndio. Swali lingine liko wapi?
Mtabiri mkuu, mimi bwana na swali la mwisho ambalo mimi nilitaka nikuulize.
Ndio. Ndio.
Sawa. E bwana, nadhani haya mashindano ya CHAN sisi tulitegemea kwamba Tanzania inaweza kuchukua ubingwa kwa kiasi hiko, lakini ni kwa nini labda yani ni kwa nini kwamba timu yetu ya taifa ilikuja vizuri, lakini mwisho wa siku ikawa haipo? Hebu nataka unipe siri hapo, unipe siri ya hapo.
Sawa. Kwanza tangu mwanzo au sio bana?
Ndio,
Nilikwisha kuambieni kwamba timu zenye herufi T au sio bana?
ndio, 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 na ulisema hivyo.
Ndio zina nguvu ya kuchukua ubingwa. Na nilisema hivyo. Na nikasema timu nyingine zina nguvu ni timu zenye herufi M.
Mhm.
Ndio.
Timu hizo mbili moja wapo ndio itachukua ubingwa, si ndivyo?
Ndio,
Ndio, ndio.
ndio,
Nimezungumza hivyo.
Ndio, ndio.
ndio, ndio,
Lakini pia nilisema kwamba timu ambazo zimeanza mchezo wake wa kwanza zikashinda goli 2.
Ndio.
ndio,
Ndio.
Sasa ukimwangalia Tanzania alianza mechi yake ya kwanza kwa kumfunga nani yule? Goli 2. Umeona?
ndio,
Ndio.
Na Morocco alianza mechi yake ya kwanza kabisa kwa kumfunga yule nani? Angola. Goli 2.
Goli mbili, ndio.
Tanzania walimfunga nani wale? Burkina Faso.
Tulianza Burkina Faso, ndio sasa.
Goli 2. Morocco akamfunga Angola goli 2. Mechi zao za kwanza kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo kati ya Tanzania na Morocco mmoja wapo ndo alikuwa ana nguvu ya kutoa nini? Ya kutoa ubingwa, kwa sababu Morocco ana herufi M na Tanzania ana herufi T.
ubingwa team,
Lakini baadaye zikaja zikakutana zenyewe. Sasa katika mashindano mkikutana nyinyi wenyewe lazima mmoja atoke. Tuko pamoja jamani?
Ni kweli kabisa.
ndio,
Lazima mmoja atoke.
Atoke.
atoke,
Sasa nguvu ya Tanzania ya kupata ndio ilikuwa apate ile namba inavyotaka, ndio naye anapata.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio maana kwamba mchezo umechezwa tarehe 22. 22, 2 na 2 ni 4, si ndio?
ndio,
Ndivyo.
Morocco naye M ni 13. 1 na 3 ni 4. Kwa hiyo mwenzake Morocco kapata kuliko Tanzania.
Hivyo hivyo.
Lakini ili Tanzania ushinde 22 ni nyeusi. Kwa unataka unavaa sare nyeusi unapata.
ndio,
Ndio, ndio.
Tunaona vizuri jamani?
ndio,
Kwa hiyo
Tumeelewana vizuri kabisa.
ndio,
Tanzania ilikuwa ampiku Morocco kwa kuvaa sare nyeusi. Alafu ile 22 ina vitu vyake unatakiwa uvifanye, unapata. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Na ndio maana ukaona hata Kenya ameshindwa na Madagascar.
Ndio, ndio.
Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja kabisa.
ndio,
Tuko sawa? Kwa sababu Madagascar M ni 13.
Tuko sawa kabisa.
1 na 3 ni 4. Mchezo uchezwa tarehe 22. 2 na 2 ni 4. Kwa Madagascar kafanyaje?
Sawa kabisa mtabiri.
Swali liko kwa Tanzania kwanza kakutana na bingwa mwenzake. Ilikuwa kati yao yeye au mwenzake aende akafaulu. Kwa lazima wewe unaachwa ili aende mwenzako. Sasa ili upite wewe, kwa sababu mwenzako kashapata ile namba, ili umpiku, unafanya hivyo. Sasa kama hutaki, wataka kwambie mzungu, sawa. Swali liko wapi?
Hapo ndugu mtabiri, labda tuulizane watangazaji mwenye swala la nyongeza, maana mimi hapa mpaka sasa hivi nimeshakubali pale uliponiambia Morocco na Tanzania.
Ndio.
Kweli Morocco alianza kushinda goli 2 mechi ya kwanza, na Tanzania naye alishinda goli 2.
Ndio.
Na kweli kilichowafelisha mabingwa hao wawili kukutana mabingwa wenyewe.
Ndio mabingwa hao. Basi ndio hicho tu. Kwa sababu walishakutana wenyewe mabingwa tayari. Mnataka siria ameambia nani nyinyi?
Kweli mtabiri, ndio mtabiri.
Mnataka siria ameambia nani?
Hakuna kutuambia siri zaidi hapo.
Walishakutana wenyewe mabingwa tayari. Kwa hiyo mkikutana mabingwa lazima mmoja anatoka ili mmoja aende.
Kweli kabisa.
Sasa wewe mwingine ndio unatumia nguvu za ziada kwa sababu mwenzako kapata ile namba ya siku ile.
Mm.
Sisi tuko pamoja?
Sawa sawa.
Kwa ndio hivyo tu, ndio mnapofeli hapo tu na hakuna kingine. Swali liko wapi?
Ndugu Mwandemwa, kama una swala nyongeza na ndugu nani?
Swali lipo au tufunge? Hakuna swali eh?
Ndio.
Basi utabiri ndio huo niliokupeni hapo kati ya Madagascar na Morocco.
Ndio.
Kama ninavyosema, Morocco ndio wana nguvu ya kushinda hii mechi, au sio jamani?
Ndio.
Sawa sawa.
Morocco ndio wana nguvu ya kushinda hii mechi, lakini haina maana Madagascar anakosa. Yeye akifuata hii nayo inavyotaka pia unafanyaje?
Unachukua.
Unapata. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa Madagascar kufuata namba hii. Mimi baada ya kusema nasema asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena kwa siku nyingine na kwa mechi nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Basi neno la mwisho, maana fainali leo tunatarajia ushindi tu kwa Morocco, si ndio mtabiri?
Kabla hujaondoka na tupo uhakika gani?
Kabla hujaondoka unatuambia nini? Unatupa uhakika gani? Maana
Morocco kapata, si tumeona wote hapa.
kweli. Kwa hiyo tunasema Morocco kapata.
Sikiza sikiza nikwambie.
Ndio.
Morocco hapa ana nguvu kuliko Madagascar. Nakwambieni mimi na hakuna atakayewaambia hivi. Umeona? Lakini Madagascar kama atafanya hivyo, ni yeye sasa anaweza kupata pia, lakini kama nilivyokuambia Yanga ana nguvu ya kushinda kuliko Simba na ikawa. Umeona?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Si ndivyo jamani?
Nakumbuka, nakumbuka.
Kwa hiyo iko hivyo. Basi baada ya kusema nasema asante sana, karibuni tena siku nyingine.
Nakumbuka. Asante sana na tunakutakia mchana mwema.
Asante sana. Asante sana.